Mambo vipi? Karibu sana, nipo na muuza madafu mtaalamu mwenyewe huyu hapa ambaye mara nyingi umekuwa ukimshuhudia huko mitandaoni, amepata umaarufu mkubwa sana baada ya mara ya kwanza kuonekana Ikulu, lakini kwenye siku ya kumbukumbu ya Muungano pale kulikuwa na sherehe nyingi sana ambazo zilifanyika, lakini miongoni mwa vitu vingi ambavyo vimefanyika pale ni kuwepo kwa komando ambaye alifananishwa na yeye. Kwa mujibu wake anasema sio yeye. Inakuwaje?
Fresh kama kaa shwari.
Kama kaa sogea kwa tugeukie kwa huku basi ili picha zikupate vizuri. Wewe unaitwa nani mjomba?
Mimi naitwa Barnaba Alexander Kihamba,
Barnaba Alexander Kihamba. Ni mzaliwa wapi?
Kigoma.
Kigoma huko. Sawa, hongera sana kwa sababu sasa hivi watu wengi wametokea kukufahamu kutokana na yale mengi ambayo yanaendelea na kuonekana sehemu tofauti tofauti. Nataka nisikie maoni yako kutoka kwako. Mara ya kwanza ulipata bahati ya kuingia Ikulu, nani aliyekupa fursa hiyo? Ilikuwaje mpaka ukaingia Ikulu?
Mimi simjui, alikuja tu sehemu ambako tunauzia, akawa ametupa oda, akatuambia kwamba tuyatafute madafu au tuyapeleke maeneo ya Wizara ya Fedha pale karibia na Ikulu. Kwa hatukujua kama yanaenda Ikulu. Baadaye ndo akatupata kusema tufuateni, tukashangaa tunaenda Ikulu.
Sawa. Kuna picha moja imepigwa ile ya mama pale anapita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa anapita na huko kwa nyuma unamwangalia hivi. Baada ya kuona ile picha kuna kitu gani ambacho ulikipata kichwani, lakini kipi kikubwa ambacho kiliongezeka zaidi kwenye karia yako moja moja kuuza madafu?
Mimi alipopita pale nijisikia faraja sana kwa sababu sikutegemea na wala sikutarajia kama kuna siku itatokea nimuone. Kwa hiyo sikutarajia. Kwa hiyo nilijisikia faraja sana kumuona.
Maneno yamekuwa ni mengi sana, watu wanakufananisha na yule komando ambaye alionekana kwenye siku ya Muungano, kumbukumbu ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Nataka nifahamu kutoka kwako. Kwanza, yule ndio wewe? Unatupiga tu chenga au ipoje?
Hapana, mimi sio yeye, yani tumefanana tu.
Umefanana tu. Sio wewe. Wewe baada ya kusikia kwamba watu wanakufananisha, picha ni nyingi, wanaunganisha unganisha vile, ulipata picha gani? Lakini pia watu ambao unaishi nao walichukuliaje?
Kuna baadhi ya watu ambao naishi nao mpaka sasa hivi kwanza hawaamini kama mimi sio komando. Kwa hiyo kuna watu ambao mpaka sasa hivi bado wana mashaka, yani hata Watanzania wenzangu bado hawaamini. Kwa hiyo mimi ombi langu kama itawezekana basi nikutanishwe na huyo komando ili watu wajiaminishie. Sijui unaona. Kwa sababu kuna baadhi ya watu mpaka sasa hivi wanaogopa kunipa connection wakiamini labda mimi ni usalama.
Usalama.
Kumbe mimi sio.
Au sio? Lakini pia ni moja ya video zako nyingi unapiga karate. Karate vitu gani kama marehemu Bruce Lee na vile vidude vidude vya Bruce Lee vile. Sasa hicho ndo kinazidi kuwatisha watu. Wanaona kwamba inawezekana huyu jamaa huyu kuna siri bwana ndani yake.
Hapana, mimi nilifanya vile tu kuwaaminisha Watanzania kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao unaishi nao pale. Sijui unaona. Kwa hiyo unajua kabisa mimi nacheza karate, sijui unaona, nacheza boxing. Kwa hiyo yani baada ya waandishi wa habari kuja pale mimi nikaona nisipowaonesha kwamba mimi bwana sio komando ila na moja mbili moja mbili. Basi watu ambao wapo wananizunguka pale watakuwa na wasiwasi, watakuwa na maswali mengi. Kwa hiyo ikabidi niwaoneshe mimi kitu nilicho nacho kwamba mimi sio komando lakini ni mcheza ngumi tu wa kawaida.
Okay. Unacheza ngumi? Ujifunzia wapi?
Nimejifunzia Mwanza huko.
Sasa baada ya yale yaliyotokea kuna zile picha, clip kufananishwa na yule jamaa, nataka nifahamu kuhusu wewe ni kitu gani kikubwa ambacho umefaidika kupitia huyo mwanajeshi ambaye unafananishwa naye, lakini pia kupitia wewe kuingia Ikulu kuuza madafu, kikubwa kipi ambacho kimekufaidisha?
Kwanza naweza nikasema yani sijafaidika kwa kiasi hicho, sijui unaona, japokuwa tu ndo kama hivi, yani watu wengi wamejua kama kumbe na mimi nipo duniani. Sijui unaona, japokuwa sio komando lakini ndo kama hivi hata nyie mpo hapa kwa sababu hiyo. Kwa kiasi kwamba mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao nakutana nao wanaambia mwanangu, kaza buti mwanangu, inawezekana una kitu mpaka imetokea unafananishwa na mtu kama komando, basi kaza mwanangu, huwezi jua.
Ukipewa nafasi sasa hivi, ukipata bahati ya kwenda kujeshi, kwenda kujifunza ngumi, sasa uwe rasmi komando, uko tayari?
Mimi nipo tayari na natamani sana kuitumikia nchi yangu.
Ombi lako ni lipi kwa serikali?
Ombi langu ni kwamba wanisaidie, sijui unaona, na mimi sitakuwa na kitu cha kuwalipa zaidi ya kuitumikia taifa langu vizuri.
Familia yako inasemaje baada ya kuona yale?
Familia ilifurahi japokuwa tu waliniambia kwamba niwe Makini. Niwe makini na watu. Sio kwamba kila mmoja napenda kwamba yani kila mmoja na mtazamo wake kwenye hili.
Jitihada gani umezifanya baada ya wewe kufananishwa na ule ukasema kwamba labda umtafute upate mawasiliano naye, uangalie labda mnaweza mkawasiliana afu mkawaaminisha jamii kwamba mimi sio huyu, ushawahi kufanya kitu kama hiko?
Mimi jitihada ambazo nazifanya ni kuwaelekeza watu wa habari kama nyie kwamba kama inawezekana, kwa sababu nyie ndio chombo cha kufanya sauti ifike mbali, sijui unaona kwamba kama itawezekana basi nikutanishwe na huyo komando na watu waamini kwamba mimi sio yeye. Hiyo watu waamini.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.